إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Wapenzi waumini, tukiendelea kuifasiri aya hii tulianzia ya 17, sasa leo tukiingia aya ya 18 ya Suratul Naml. Suleiman ashapangiwa jeshi lake na ameshaondoka nalo. Katika kutembea na jeshi hili kubwa lenye vikosi aina mbalimbali, hatta idha atau ala wadi naml, mpaka walipokuja kwenye wangwa ambao sehemu bonde la hawa wadudu sisimizi. Wakafika mahali ndio sisimizi wametawanyika pale na Suleimani ametokezea. Qalat namlatun, akasema ndudu sisimizi, namlatun bisighati nakira, kwamba alikuwa hata kama amepewa kazi ya ulinzi, lakini askari wana vyeo, si ndio? Wale ambao hana cheo chochote, wale wadogo wale mnawaita nani? Ha? Sijasikia mwasema kama mmefunga peke yenu. Kuruti. Haya. Sasa sigha iliyokuja ya mdudu sisimizi Qur'an kwa lugha ya Kiarabu akaitwa waqalat, qalat namlatun, akasema yule sisimizi ambaye wa kawaida hana mamlaka, kwa sababu lao ingekuwa ni maalum hapa kungekuwa na maarifa. Waqalatin namlatu, annamlatu, hapa ingekuwa tumtafute ni sisimizi wa aina gani, ana cheo gani, ana mamlaka gani. Lakini lugha ya Kiarabu hapa fasaha ikaja qalat namlatun, akasema sisimizi mdogo wa kawaida tu, ya ayuhan namlu, enyi wadudu sisimizi. Sisi huita chungu kule kwetu. Naam, ipo chungu pia huko eh?
Ni sawa sawa? Haya, anipatabu kumbe bure. Ya ayuhan namlu, enyi chungu sisimizi, udkhulu masakinakum, ingieni kwenye maskani zenu, makao yenu. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, ili asije akawavunjeni vunjeni Suleiman na askari zake, wahum la yash'urun, na hali wao hawahisi kama wanawaumiza mtu, wao wanaua mtu. Sasa kabla hatujenda kwa masomo, tutasimama na wasomi wa lugha ya Kiarabu, watu wa balagha walivyompigia saluti mdudu sisimizi. Wanasema, hal ta'lamu, je, unajua, anna hadhihi al-ayata, kwamba aya hii sajjalat linnamlati 14 wijhan min awjuhi albalagha, kwamba huyu mdudu sisimizi kwa statement yake hii fupi ameweza kusajili lugha 14 za ufasaha wa lugha ya Kiarabu katika hii statement ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Asema hapa kuna aina 14 za ufasaha wa lugha, na hii ndiyo ijazul Qur'an. Angalia maneno haya mafupi, hayajai mstari mmoja, lakini watu wa lugha wamekubali hapa wanavyosema chungu kanena, tumeelewana? Kwa sababu lugha iliyotumika ni ya hali ya juu sana. Ni mwalimu hodari sana wa somo la balagha, mwenye fasaha na badii kuweza kuizungumza lugha kama hii. Kwa nini asema? Kwanza hapa lugha ya mdudu chungu imekuja kwamba amehisi, ahasat thumma ihtadat ila masalihi qaumiha, alafu haraka haraka akaweza kufikia maslaha ya kaumu yake, wenzake ni nini, kapata decision ya kufanya Thumma badarat, alafu akafanya haraka, hakuchelewesha kwa lugha hii inavyofahamika. Thumma hadharat, lugha hii ikafahamisha kwamba mdudu chungu alitumia tahadhari. Thumma nadat, kwa lugha hii yake moja ndani kuna mwito aliwaita wenzake. Thumma nabahat, kwa lugha hii ndani kuna kuwazundua wenzake na kuwatanabaisha. Thumma akadat, kwa lugha hii kuna kusisitiza kwamba hatari yaja. Thumma nasahat, kwenye lugha hii ya mdudu huyu kuna kunasihi, kutoa nasaha. Thumma balaghat, katika lugha hii aliweza kulifanya jambo hili liwe ni jambo kubwa zaidi linalotokea. Thumma bayanat, kwenye lugha hii akaweka wazi. Thumma andharat, kwenye lugha hii akahofisha na thumma adharat, kwenye lugha hii akachukua excuse kwa Suleiman. Thumma nafat, kwenye lugha hii akapinga dhana mbaya. Statement moja ina lugha ngapi? 14. Kwa hivyo wasema kaifa istata'at hadhihi an-namlatu, aliwezaje mdudu sisimizi huyu an tu'abbira an hadhihi al-awjih al-balaghiyya, kuzungumza na mbinu hizi za kibalagha zote, hatta yasma an-namlu jamian, mpaka akawafanya wenzake wote wale sisimizi wote wakaweza kuyasikia maneno yake. An-nida al-qarib minhu wal-ba'id, aliye mbali na karibu akavutiwa na maneno yake na akachukua hatua za haraka Kwa mvuto wa lugha aloitumia mdudu sisimizi. Kivipi? La kwanza alisema ya ayuhan namlu. Kwenye lugha ya Kiarabu ya ni harfu nida. Unaposema ya fulan, ni ya ni harfu nida lilba'id au ala alba'id. Unapomwita mtu ya fulan ni kwamba yuko mbali. Ya fulan. Sasa mdudu sisimizi aliitumia hii ambayo ni lugha tuitumia sisi. Akaona wenzake wametawanyika kule na Sulemani ametokezea na jeshi lake, akamwambia ya, hapa amewaita, lakini pia akaongeza ubora wa lugha. Hakuambia ya namlu, hapana, ya ayuhan namlu. Ha litanbih katika lugha ile, ha sio kwamba ni mwito wa kawaida, ni mwito wa mshtuke kwamba kuna jambo kubwa. Ya ayuhan namlu, kama Qur'ani ilivyo makafiri kumkera mtume, Allah alimwambia makafiri aseme nini? Qul ya ayyuhal kafirun, kwamba sio nawaita tu, nataka na haya ninawaambia muyatie akilini. Kwa hivyo kuna ya nida, kuna ha ya tanbih, ya kuwazindua. Qalat udkhulu, lugha aliyotumia akatumia lugha ya kuwasifu. Hakuambia udkhuli udkhuli, wala hakuambia udkhulna, ingieni, kwa dhamiri ya vitu visio na akili. Angalia, kutaka kuwafanya wale wahamasike watii amri yake, akatumia lugha ya viumbe vyenye akili, udkhulu, kama anavyotuambia sisi wanadamu. Na wale ni sisimizi, ni viumbe havina akili, lakini lugha alotumia akawapa lugha ya heshima, udkhulu. Qur'ani hiyo ya kufundisha. Wewe unaambia we songea we. Lakini angalia mdudu sisimizi asema na sisimizi mwenzake, lakini angalia lugha anayoitumia imekusanya mambo mangapi. Asema fakhatabathum mukhatabata al-uqala, akazungumza nao kwa lugha au akawaita akawahutubia kwa lugha ya watu wenye akili. Hii inaonyesha dalili kwamba chungu wanasikia na wanafahamu. Lakini pia la nne, qalat udkhulu masakinakum, hakuambia udkhulu buyutakum. Tuko pamoja? Amewambia udkhulu masakinakum. Wasema inamaanisha kwamba kila sisimizi, na leo wataalamu ukigoogle ukiangalia ulimwengu wa mdudu sisimizi, wameweza kukuletea hii kwa ukubwa sana. Kila msisimizi ana rumu yake, hachanganyiki na mwenzake. Tena wamejigawanya, kila mmoja ana sehemu yake, hawakai tu kivurugu hivi kuchanganyika hivi. Sisi hata watoto wetu nyumbani twawachanganya tu, si ndio? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wafarriquhum fil malaji, watoto wakifika umri fulani watenganisheni kwenye nini? Malazi. Akishafika umri wa miaka 10 msiwalaze pamoja, waume na wanawake. Sisi wote pengine hata na sisi pia uchanganyika na wao, si ndio? Mume, mke, baba, mtoto, vibebi vikajaa, si ndio? Usiku mkeo akikuita bebi, wewe umuita bebi, mtoto najua bebi, sasa julikana itike nani? Nyote vurugu machi, Tumeelewana? Udkhulu masakinakum.
Kwa maana msiende sehemu ambayo sio makao yako. Kila mmoja atafute kwenye makao yako, kama kwamba makao yao ndiyo makao yametengenezwa kwa hifadhi, hawezi kudhurika. Lao ukienda kwengine ukipata kifo, shauri yako. Lugha ya tano hapa hapa katika kuambia, kwanza amewaambia kila mtu aingie kwenye makao, lakini pia kule kuambia udkhulu masakinakum, hakuambia wala ingieni kwenye mashimo yenu, kwa sababu yale ni maisha, ni estate kamili, kila mtu ana makao yake. Na wanasema kwamba ikatumika maskan kwa kuwa ndani mdudu sisimizi au chungu, sehemu anaolala sio anaweka chakula. Kuna sehemu analala yeye na sehemu ni store ya nini? Ya chakula chake. Subhana al-Khallaqul Alim. Wasema mdudu sisimizi katika kutajwa kwenye Qur'ani akapewa jina la sura, ana mafunzo makubwa, ana ufahamu wa kudhibiti sana riski. Katika watu wanaolinda riski, watu muktasidin, viumbe vyenye uchumi mzuri, hakuna kama mdudu sisimizi. Anapochukua mbegu ya chochote, ni mahindi, ni mchele, ni nini, anaivunja sehemu mbili. Ila kuna mbegu fulani hata nusu yake inamea, anaivunja mara nne. Tumeelewana? Anapochukua ile mbegu anaivunja sehemu mbili ili isipate kuota. Na kuna baadhi ya mbegu hata ukaigawanya nusu inaota, anaivunja mara nne. Umeona kazi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Muangalie Allah tabarak wa taala, mdudu huyu ambao kuna wanadamu wengine hawajui hivyo, israfu full, takula mwage, si ndio? Zinavyoingia ndivyo zinavyotumika, si ndio? Taki kujua hiyo. Lakini mdudu sisimizi atakula na ataweka akiba. Ni katika kuifanyia maandalizi darasa hii nikapata msomi mwingine asema huyu mdudu sisimizi katika maajabu ni kwamba anapotoka kwenda kutafuta chakula akapambana na riski, basi akianza kula ile chakula, kwanza hutangulia mate yake, anatoa mate kwenye, yanapotoka yale ni harufu inamfikia kila sisimizi alipo kwamba kuna riziki imetokea. Yani kwanza hutoa tangazo, jamani, shapata riziki njoni. Sisi hufanya hivyo. Wewe ukipata riziki umuita mwenzako. Tumeelewana? Kwanza kabla hajakula anatema mate pale tap. Yale mate ni ina harufu inamfikia mwenzake alipo kule, ndio utaona jamaa msafara umefanya nini? Komboi, Inaelekea kwenye, kumbe wameitwa, jamani njoni. Sisi ukipata wewe hutaki mwingine apate, si ndio? Ulipo wewe hutaki mwingine asogee, si ndio? Labda kwenye shari. Kwenye shari waweza sema kuna wavuvi fulani walikuwa wakivua ile ghawas, wakizamia kule, wanakwenda kutoa samaki fulani kama wanaitwa lobster sijui, ndani huko ya mawe baharini huko. Mmoja alipokwenda akiingia, sasa wale lobster wako kwenye jabali ndani hivi kwenye mapango, akitia mkono ba, kuna samaki aina fulani amemdunga, kazia damu zile kule majini, akatoka. Akitoka nje hivi juu ya maji, wenzake wako kwenye boti ile, wamwambia vipi?
Neema. Wenzake wakaja, akashuka nao akaelekeza jabali ni hilo. Ule mwenzake akiingiza mkono, akitoka, kumbe waitiana kwenye kufanya nini? Nimeumia mimi na mwenzangu afanye nini? Hawa ndio wanadamu. Tumeelewana? Lakini kwenye mazuri haitwi mtu, utasubiri sana. Hata ukamuuliza atakwambia hivyo hivyo, si ndio? Qur'an yasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mwanadamu ameumbwa na tabia ya pupa sana. Anapupia mambo kiasi. Idha massahu sharru jazua, akipata shari nyote mtapata habari. Ameenda kazini hakupata kitu, basi ukampa salamu, salamu alaykum, hakubaya bwana, salamu alaykum kubaya cheka, itikia salamu kwanza, lakini atakuwa tayari kukueleza hali zilivyo mbaya. Hujamuuliza yeye akueleza. Lakini wa idha massahu alkhairu, njoo apate khairi sasa. Muulize hasa vipi kazi, akwambia kumeharibika mwanzo bwana, hakuna biashara kabisa, kwisha kwisha kwisha. Na yeye hapo ana milioni mfukoni. Lakini idha massahu alkhairu manua, habari zake katika kheri hazitoki, lakini katika shari kila mtu atafanya nini? Zitamfikia, au si kweli? Lakini sifa hii ni mbaya. Sifa hii Allah tabarak wa taala asema isipatikane kwa aina ya waumini illa almusallin, isipokuwa wenye kusali hawatakikani wawe na sifa hii. Tumeelewana? Kwa hivyo ina maana sisi Waislamu hii ni sifa ya kikafiri ya mtu ambaye hana imani, lakini mwenye imani hatakikani awe na tabia hii, tabia ya kwamba yeye hajui kushukuru, ajua kulaumu tu. Yeye haioni neema, na ikimfikia ile neema hataki mwingine imfanye nini? Imfikie. Lakini mdudu sisimizi yuwatoa habari, akawaambia wenzake, jamani njooni. Kwa njia gani? Hana simu, hana nini, mate yake ile ni harufu inafika kwa wale wananusa, kuna mzigo huko umepatikana, wote wanakuja kutafuta. Allahu Akbar. Ndio ikaitwa Suratu An-Naml. Ina kheri nyingi, mafunzo mengi. Haya twenda nayo ni ya lugha tu, hatujaingia kwenye masomo yake. Alafu vile vile katika ubunifu wa lugha yake huyu akasema la yahtimannakum Suleiman. Angalia alivyotengeneza heshima na adabu, kwa kuwa lile jeshi lote liko chini ya nani? Ya Suleiman. Jeshi ndilo kubwa, laweza kukanyaga wengi zaidi, lakini alimtanguliza Suleiman kwa kuwa ni kiongozi, lazima apewe umbele. Tuko pamoja? Sisi vurugu mechi, hajulikani kiongozi nani wala, si ndio? Lakini mdudu sisimizi akajua lazima kila mtu apewe heshima yake. Anzilu nasa manazilahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mtu mwekeni kwenye cheo chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza na wafalme makafiri wa Kirom na Wakibti na wa Kifursi, akawaandikia barua siku moja kualika kuja kwenye Uislamu. Lakini iangalie barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kuwa hawa si Waislamu, makafiri na wengine wapiga vita, lakini Mtume ila adhimi Furs, ila maliki Rum, ila zaimu Masri. Tuko pamoja jamani? Wewe hata kumfanya kiongozi ni takataka, utafungwa ufe bure, wala una dini yoyote. Tumeelewana?
Ishi na Uislamu, usiishi na nini zako hapa, emotion zako. Hii ni dini. Mtume amwandikia mfalme wa Kifursi wa Rome, Mkatholiki, amwandikia ila adhimi Furs, kwa mtukufu wa Fursi, ila maliki Rum, kwa mfalme. Wewe sasa mimi siwatambui wafalme gani? Ujinga tu. Tumeelewana? Wewe kama mwanadamu ni lazima uishi na ubinadamu kwa mfumo wa aliyemleta mwanadamu. Usitaki kujifanya uishi mbinguni na wewe uishi ardhini, utakanyagwa. Utakanyagwa bure. Kubali uko ardhini, uishi ardhini kwa mwelekeo alio wapi? Mbinguni. Imma yatiyannakum minni huda, muongozo chukua wa mbinguni, lakini kuishi kwako ishi wapi? Ardhini. Usijenge kiburi, kuwa na heshima, kwa sababu kiburi kitakudhalilisha wewe. Mmoja asema mtu anapokuwa na kiburi ni kama mtu alokwenda kukaa gorofa la juu kule. Sasa au atembea na ndege, anaona wale watu chini vijitu vidogo, si ndio? Ukiwa wapita na ndege, sisi kule chini utatuona vipi? Vidogo sana. Sasa ndio maana ya kiburi. Unaona watu wengine wote si chochote, hivi vijitu bwana. Lakini asema si wewe tu, na wale chini pia wakiinua macho kuangalia kule gorofa ya 100 wanakuona na wewe kijidogo. Tumeelewana? Kwa hivyo kama unavyoona wengine wadogo, na wale wa chini nao pia ukuona wewe mdogo. Tatizo ni kwamba wewe ndiye utakosa, kwa sababu wewe kuangalia chini huna budi, utakuwa kichwa chako chaelekea chini, huwezi kuishi hivi. Kwa hivyo wewe utakereka kila mara utaona, lakini hawa chini ndio watakuwa na jeuri, kwa sababu kuangalia juu ni taabu, wanaumia. Wakishakuona kitu kidogo mara moja angalii tena. Nani atapuzwa zaidi? Ndio pale watu wasema, yule jamaa na kiburi, yule jamaa na kiburi. Nani atakayeumia? Ni wewe mwenye kiburi au ni wale wanaohisi kwamba wewe una kiburi? Na wewe utaumia zaidi, si ndio? Kwa hivyo ulimwengu huu ishi vizuri, ishi mutawadhi. Wanatuambia katika maisha ya dunia ishi kama mwezi, usiishi kama moshi. Kalbadri wala kadukhan. Ishi kama mwezi, usiishi kama moshi. Mwezi pale ulipo unafaidisha wengine, si ndio? Uko juu mwezi na unaleta mwangaza chini, si ndio? Haya ndiyo maisha bora kuliko wewe uishi kama moshi. Wewe uko chini unalazima upande juu. Tafanya watu nguo zao zinuke moshi, zinuke vibaya, watu wakohoe, si ndio? Hakuna atakayekupenda. Nani apenda moshi? Na nani apenda moshi? Yupo. Lakini mwezi, hata ukitaka kumsifu mtu unamwambia mzuri ka mwezi, si ndio? Hivi mbona mjui kusema hata hilo? Mwajifanya musifu wale jamaa zenu. Mzuri kama mwezi. Mtu anapoambiwa mzuri kama mwezi amesifiwa, lakini ukamwambia huyu kaa moshi, umemsifu umemtusi? Umemtusi. Tumeelewana? Kwa hivyo usiwe moshi watakujipandisha juu, hapana. Ukitaka uishi vizuri kuwa kama mwezi. Mwezi kila mmoja anaupenda. Nakumbuka, sijui kama ninakisema kisa hiki hapa kwenye hii darasa ya mwaka huu. Kuna familia mbili zilikuwa zikiishi. Moja ni ya kitajiri, wanaishi kwenye nyumba yao ya gorofa juu, lakini jirani yake maskini yule yani chini kabisa, kiasi kile kibanda chao wanaoishi hawana uwezo wa kuwasha taa, wanalala wanaishi giza giza.
Pale wanapopika zile kuni ndio mwangaza kabisa, kisha kupikwa giza. Sasa pakija siku za mwezi, ile mbala mwezi, Lailatul Badri, inapokuwa katika Lailatul Badri ile full moon, hii familia maskini ina enjoy sana. Inapokuja time hiyo wana enjoy sana starehe hizo, kwa sababu wanakaa nje ya nyumba na wao wakaona nini? Mwangaza ule, wanapiga story wakicheka furaha. Sasa siku moja yule bwana amesimama dirishani, asikia kicheko kweli, akiangalia ni wale watu kwenye kile kibanda, asema hivi hawa wana nafasi ya kucheka? Tumeelewana? Kwa sababu yeye na neema zake hapo nyumbani na mkewe, lakini title ya nyumba hiyo jina lake asema hatucheki na mtu. Hakuna kucheka hapo, hatucheki na mtu. Sasa ashangaa, sisi na neema zote hizi hakuna furaha kama ya hawa kwenye, kwani wana nini? Akachungulia kuangalia kinachowachekesha nini? Basi wapiga story tu zao. Katika zile story, mara yule mume akamwambia mke, mke wangu. Yule mwanamke akaitikia be, mke wangu, na mke wangu, labbaik mume wangu. Akamwambia wewe mzuri kama mwezi. Mwanamke amecheka huko mapajani, ameanguka huko. Akasema huyu kumbe achekeshwa na kuambiwa mzuri kama mwezi. Nitamwambia wangu kesho na mimi tucheke hapa. Umeelewa? Siku ya pili akitoka enda zake kwenye shughuli zake, akamwambia mke wangu, jioni hakuna kupika, wajua kesho na kutoa outing na twenda nje kula nje, tukarelax kidogo. Sawa. Mke akajitengeneza vizuri jioni, mume akija usiku akatoka naye. Yule mume alikwenda naye kwenye bustani maarufu ya kitajiri, ina kila nyasi green, kuna bwawa la maji katikati pale. Ule mwezi ukipiga unaonekana kwenye maji, hakuna hata haja ya kuangalia juu kama wale maskini. Wakaenda pale, wamewekewa viti kwenye maji ile, kuna swimming pool katikati pale, wao wamewekewa viti, wanauangalia mwezi chini, piga stori zao na piga piga vitu kidogo kidogo pale. Likamtoka yule akamwambia, mke wangu. Naam. Mume akavuta pumzi akashukisha tena, mke wangu. Naam. Kwani umekuwa duko usikii? Akaipiga tatu, bismillah, kama itapita na mke wangu. Akamwambia sitaki. Akamwambia haya, twende zetu mke wangu, shalipata. Tumeelewana? Haya niliyasoma mahali akielezea umuhimu wa mtu kuwa mvumilivu, kuwa na subra. Angalia huyu mwanamke alikosa kusifiwa mzuri kama mwezi kwa sababu alishindwa kuvumilia. Sauti tatu tu lilimtoka, sitaki. Fanya kiziwi mimi. Mke wangu, mke wangu, si useme tu. Ambaye hayasemeki kitu wenzetu. Umeelewana? Kwa hivyo katika maisha usiwe moshi, Moshi unaudhi, moshi unakera, hakuna anaupenda. Na ukitaka tabia kujifanya juu juu, wewe ni mfano wa nini? Wa moshi. Moshi tu ukiwasha kuni, moshi wataka kwenda wapi? Kwenda juu, lakini linakuwa ni kero kwa wengine. Kinachotakikana katika maisha kuwa kama mwezi. Mwezi unamulika wapi? Chini, haumuliki juu. Tumeelewana? La yahtimannakum Suleiman. Lugha ya heshima ikatambulika hapa kwamba Suleiman ndiye mwenye cheo, ndiye kiongozi, ndiye nabii. Dudu sisimizi aliona pamoja kuwa wenye kukanyaga kwa wingi watakuwa ni askari, Suleimani ni mmoja, lakini anastahiki kwanza ni mwite Suleimani kwa sababu hawa wote wako chini ya nani?
Ya Suleiman. La yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu, na asije akawakanyaga Suleiman wa junuduhu, na askari wake. Wanasema somo lingine la 9, hakusema la yahtimannakum nabiyyu Suleiman, akamtambulisha, ni kuonyesha ufalme wa Suleimani ulikuwa unajulikana na kila, hata sisimizi wamjua Suleimani ni nani. Tumeelewana? Lakini Suleiman kwa unyenyekevu wake akamtaja Suleiman moja kwa moja, la yahtimannakum Suleiman. Hakuambia la yahtimannakum nabiyu Suleiman ili wajue ni yule Suleiman mtu. Hakutaja Suleiman. Watu viumbe vote vinajua hakuna simba hapa zaidi ila ni nani? Ni yule Suleimani nabii. Ni kuonyesha umaarufu aliyoutangaza mdudu sisimizi kwa Suleiman. Lakini pia wanasema kule kusema la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu, hakusema la yahtimannakum junudu Suleiman, akaitanguliza Suleiman kabla kutanguliza junud. Ni kwamba lao angeambia wasije wakawakanyaga chungu wa Suleiman, sisimizi wa Suleiman, ingekuwa kama kwamba amemdharau Suleiman, kwamba wale sisimizi watafanya kitu ambacho Suleiman hakijui. Lakini kule kuitanguliza jina la Suleiman kwamba wanachofanya hawa kiko kwenye uangalizi wa nani? Wa Suleiman. Allahu Akbar. Lakini pia akasema neno la yahtimannakum. Hapa ndio kuna ijazi ya juu sana. Hakusema la yatiannakum, wasije kuwakanyaga. Hakutumia lugha hiyo, alitumia yahtimannakum. At-tahtim ni kuvunja vunja kitu, ni kukanyaga kitu kama glasi ambacho kikanyaga kinafanya nini? Kinavunjika. Kwa lugha hiyo ndio hutumia tahtim. Sasa mbona akasema wadudu sisimizi hawa, akatumia lugha kama na watavunja glasi ama kitu? Hili limegundulika leo. Wanasayansi wasema umbile la sisimizi ametengenezwa kama glasi, vipande vipande vimeunganishwa. Leo kuna watu wamesilimu kwa hili temko yahtimanna. Kuna wanasiasa sayansi wasema hii ni Qur'an, hii maneno ya Mungu kweli. Kwa karne 14 tulikuwa hatujui, hakuna aloweza kujua yani sisimizi ameumbwa vipi, ila Qur'ani ndio iliyomjua. Sisimizi hakuumba nyama kama kiumbe kingine, ameunganishwa vipande. Kuna joints fulani zinavunjika kama vile kuvunjika nini? Glasi. Ndio lugha ya sisimizi ya kuambia la yatiannakum Suleiman, asiwakanyage nyinyi Suleiman, bali amewambia wasiwavunje vunje nani? Suleimani na askari wake. Tuko pamoja jamani? Katika umahiri wa lugha aloitumia mdudu sisimizi, mwisho akasema wahum la yash'urun. Akatumia lugha kwamba wahum la yash'urun, huku ameeleza Suleimani asije kuwavunja vunja na askari wake. Sasa baada ya kueleza hivyo, wale wasijenge dhana mbaya kwamba Suleimani ana kibri na askari wake, atuona sisi wanyonge, anakuja kutuvunja vunja. La, wahum la yash'urun, watafanya hivyo wakiwa hawahisi kama wamekanyaga kitu. Jeshi kubwa hili, majini, wanadamu, farasi, nani. Kwa hivyo sisimizi mtakuja kukanyagwa, wala msichukue dhana mbaya, msidhanie dhana mbaya, kwa sababu huku kuwakanyaga kwao ni kwa sababu hawahisi kama wao wanaona mchanga tu, kumbe wanawaumiza nyinyi. Kwa hivyo mutaumia na wala hawana kosa waliowaumiza.
La kufanya ni nyinyi muingie kwenye maskani zenu. Hili ujuzi huu tunaueleza, sayansi hii iliyodhihiri, anayesema maneno haya kwa karni 14, ni nani aliyemfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni kalamu Rabbil Alamin? Ndio Allah akasema, fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Atakapokwenda yeyote atapambana na miujiza ya Qur'ani inamsubiri, kwa sababu ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Fa aina tadhhabun, mtaendapi kwengine ambapo hakuna maneno yake? In huwa illa dhikrun lil alamin, maneno haya ni ukumbusho, ni mawaidha, ni mafunzo kwa viumbe. Kwa hivyo atakapokwenda kiumbe chochote atakwenda kupambana na maneno ya Allah tabaraka wa taala, hana budi atapambana nayo, hakuna mahali atayakimbia. Sasa turudi kwenye faida. Kisa hiki cha Nabii Allah Suleiman, msafara wake huu kwenda kupambana na An-Naml, jamii hii ya sisimizi, na kazi aloifanya mdudu sisimizi kwa wenzake kuwatahadharisha, inaonyesha kwamba wanadamu wasipoishi maisha ya kuweza kuhurumiana, kuweza kupendana, kuhisi shida ya mwingine ni yako, basi wanadamu hawa watakuwa wote watafeli na wataangamia kwa pamoja. Mwanadamu ambaye atakuwa hajali mwingine, huyu hana mwisho mwema. Yoyote ambaye hatochukua somo hili la sisimizi kuwa hamu yake kwa mwingine, akawa anamuona mwenzake ni sehemu ya mwili wake, mwanadamu huyu hana mwisho mwema. Kuna bwana mmoja katika kuandaa darsa hii, nikitafuta namna nitawaeleza vipi yawaingie maneno haya. Kuna bwana mmoja anaitwa Kevin Carter. Kevin Carter ni maarufu kwa sababu ni katika fotografa, katika upande wa waandishi habari wa media, alikuwa ni mpigaji picha South Africa, akifanya kwenye kitengo cha media cha utangazaji hizi na nini, lakini yeye kitengo cha kupiga picha. Huyu alipata zawadi inayoitwa Pulitzer Prize. Akapata zawadi hii kwa ajili ya picha yake iliyokuwa na mvuto sana ulimwenguni. Picha hii ni baada ya kutokea njaa kubwa kule Sudan 1993, kulikuja ukame wa hali ya juu Sudan. Kama mnakumbuka zile picha za watoto, mnamuona mtu skeleton tu amebakiwa na mifupa peke yake. Mwakumbuka hizo picha? Na Carter Steven huyu alikuwa ndiyo kazi yake akizirusha hizi picha kuonyesha watu wanavyokufa. Sasa kuna picha moja ilimpa zawadi, akapewa zawadi ya kimataifa 94, akapewa zawadi hii. Picha yenyewe alimpiga mtoto ambaye amekaa ameisha kwa njaa huko peke yake. Mtoto yule hawezi kusogea na mamba yuamnyemelea. Sijui kama kuna mtu amewahi, ukirudi Google utaiona. Mamba anamnyemelea yule mtoto, anataka na mtoto hana uwezo wa kuondoka kwa namna ya njaa ilivyompiga, ameisha kabisa, baki mifupa tu.
Sasa Cat Stevens akaona ni picha mzuri hii itakaonyesha, yani tukio hili, kumuona mtu yuwafa na hana njia ya kufanya nini, ya kujitetea. Kweli ni picha iliyosifika na akapewa nishani ya dhahabu. Lakini huyu Kevin Carter ilipofika, hii ilikuwa 94, 98 alijiua. Alijiua mwenyewe kwa sumu ya carbon dioxide. Akaingiza ile hewa ambayo hatutumii sisi, akaingiza kwenye nini, akajipuliza mwenyewe mpaka akafa. Akaandika barua nyingi kwa marafiki zake kuambia, nikikumbuka tukio lile nilivyofeli, baada niharakishe kumuokoa mtoto, niliharakisha kufanya nini? Kupiga picha. Nikathamini lile jambo la kufurahisha, kujifurahisha, sikuthamini jambo la kuokoa maisha ya mwingine. Hili lilimkera mpaka akaamua ajiue. Kwa nini alijiua? Hakumpata mwalimu sisimizi. Hakusoma somo la nani? La sisimizi. Sisimizi alijitahidi na udogo wake akapiga ukelele kuwapigia wenzake ambao hapo labda kuna wafalme wanaomdhalilisha na kumtesa, lakini aliyaweka mateso kando, akaona hapa ni kuokoa roho. Akawaita, ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Akaweza kuwanusuru wenzake. Sisimizi cheo chake wa karni hizo wakati wa Nabii Allah Suleiman mpaka leo yuko hai, anazungumzwa mpaka siku ya Kiyama. Kevin Carter pamoja na zawadi aliyoipata, lakini ni miaka 4 tu aliingia mchangani, kwa sababu kitendo alichokifanya si kitendo cha ubinadamu. Tuko pamoja jamani? Kuonyeshwa kwamba kiumbe duni hiki mdudu, lakini akatambua kuna dharura ya kuokoa maisha mwingine. Mwanadamu mwenye akili asipotambua dharura hiyo, ndio akaekewa adhabu kali pale mwanadamu atakapokuwa ni sababu ya kumuua mwanadamu mwingine. Man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jami'a, mwenye kuua nafsi bila ya sababu ya kisheria inayostahiki, akamuua mwenzake ovyo, huyo anakuwa ni kama aloua watu wote ulimwenguni. Adhabu yake atakaopewa, hatoadhibiwa kwa kumuua ule mwenzake, hapana. Kukiwa na mahakama ya Kiislamu atalipizwa kisasi, atauawa na yeye. Lakini huko kwa Allah adhabu atakaoipata, ataadhibiwa adhabu ya kuua ulimwengu mzima, kwa kuonyesha dini hii ilivyolinda moja katika mambo matano yalokuja kulindwa na dini hii ni kuilinda nafsi ya mwanadamu. Sisimizi akatuonyesha kwamba dharura yetu katika ulimwengu lazima uwe tayari kumnusuru mwenzako kwa hali yoyote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia, unsur akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru mwenzako kwa hali yoyote, sawa amedhulumu au amedhulumiwa. Hili liliwatatiza sana masahaba. Ndiyo, aliyedhulumiwa anajua namna ya kumnusuru, ni kumtetea, kumwondosha kwenye dhulma. Je, huyu mwenye kudhulumu yeye amedhulumu, alafu nitamnusuru nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, pale utakapomshika mkono, boss, usifanye hivyo, usimpige mwenzako bwana, huyu pia ni kiumbe. Tumeelewana? Muogope Allah, usifanye hivyo. Sisi ukakuta mtu apigwa na wewe utapiga tu, si ndio?
Mmoja nafikiri ni Ibn al-Jauzi katika kitabu chake Akhbarul Humaqa anazungumzia watu wapumbavu. Asema kuna mmoja katika wanavyoni alikuwa akipita barabarani, akamkuta mtu yuwapigwa kweli kweli, watu wanamdunda kisawa sawa, pigwa. Lakini kuna bwana mmoja huyo ndiye mkali kweli kweli, anamgonga kugonga. Sasa yule mwanachuoni, watu wengi mob Justin wamemvamia, wanampiga, hawezi kuwakata, lakini akalenga nani anayeongoza kupiga hapa. Akamuona bwana mmoja piga sana, akaenda akamshika mkono, njoo bosi, hebu subiri kidogo, hebu njoo. Naam. Akamwambia, mbona unampiga sana? Nampiga na wewe naona ndio unampiga sana, waweza kuwa labda kwa sababu gani unampiga sana? Akasema sijui. Ah, hujui vipi? Na wewe ndio unaongoza kipigo. Sasa sijui. Hujui sababu? Ah, sijui. Mbona basi wampiga sana? Sema wallahi mimi sijui, sijui wao wanampiga kwa ajili gani, lakini mimi nampiga fi sabilillah. Lillah, mimi napiga lillah, ndio nikawa natumia nguvu nyingi, maana ikhlasan, nampiga lillahi, haja nikosea, hajafanya nini. Naona apigwa, mimi sitaki kujua, napiga lillahi taala. Jamani, kuna kupiga mtu lillahi? Kuna kupiga mtu lillahi? Lakini twacheka, lakini lao atapatikana mwizi wa viatu apigwe hapo, wewe uulizi na, si ndio? Ukarusha ngumi yako, pengine ikawa ndio ngumi ya Musa ikamtoa roho. Siku ya kiyama ukaadhibiwa, umeua watu wote ulimwengu. Tuko pamoja? Na kwa hivyo kabla hatujaeleza faida za utendaji, kwanza tuipate picha hii kwamba wewe katika huu ulimwengu unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Wanasema ulimwengu huu ni supermarket, ni duka la mkusanyiko wa bidhaa, si ndio? Supermarket, si ndio? Supermarket utapata kila kitu ndani kwa pamoja. Sasa pale ukiingia wewe utachukua kapu lako, hiki hiki ndio unachotaka, beba duka lote, lakini mwisho utapitia wapi? Utaenda counter, si ndio? Lazima uende ukafanye nini? Ukalipe. Na hii dunia, fanya vurugu lako wewe, mwisho utafanya nini? Utalipa. Kati Steven alikosa mwenye kumtetea, hakuweza kumsaidia kumnusuru yule mtoto. Anamuona yualiwa na mamba, na yeye acheka, sema picha hii mimi hii picha hii itatembea sana. Jamani, tumefika hapo. Leo unaweza kukuta maiti, mtu amefanya ajali, mapicha yanayorushwa ni ajabu, au si kweli? Kila mmoja anapopambana na tukio hataki kufanya nusra, ataka kutangaza aonekane yeye ndiye aliyeona mwanzo, yeye ndiye amerusha. Ama hakuna haya? Na subhanallah, nimewahi kuona picha siku moja, watoto wa kike wamefanya ajali, mtoto wa kike amefariki, nguo zile zimefunguka. Baada angalau kwanza mtu amsitiri, yeye wafanya nini? Jamani, maiti hafai kuumbuliwa, maiti hafai kuoshwa na mtu kando, hafai kuingia kaburini mtu kando kumzika. Kwa ajili ya nini? Asione nini? Aibu zake. Watu wake wa karibu ndio wanatakikana wamshughulikie. Wewe unapiga picha maiti ya mtu usioijua, unairusha, usije ukaja kuwa Kevin Carter. Tumeelewana? Dunia ni supermarket, utakachobeba mwisho utakwenda kufanya nini? Kukilipia. You will pay. Utalipa tu. Kwa hivyo kuwa mdudu sisimizi uweze kunusuru wengine, usiwe Kevin Carter ukaweza kuumbua na kufedhehesha wengine.
Mwisho litakurudia wewe mwenyewe. Tuko pamoja? Wa sallallahu ala nabina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ain wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ballighna laylatal qadr. Allahumma ballighna laylatal qadr. Allahumma ballighna laylatal qadr waj'alna fiha min alfaizin, waj'alna fiha min alfaizin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka filal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin, wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.